Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza hapa bwana, kuna video hapa ambazo zimepostiwa. Inavyoonekana ni kwamba alikuwa kwenye shughuli fulani. Unajua tena huu mwezi mtukufu wa Ramadhani manake mwezi mtukufu wa Ramadhani manake mambo ni mengi kwelikweli, tushughuli tu hapa na pale, tupo watu wanafuturu pamoja, wanafanyaje, unajua zile. Kwa hiyo na sasa hivi kiukweli katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani Hamisa anajitahidi kwelikweli kujistiri, anajitahidi kwelikweli kujistiri, jitahidi kwelikweli kuhakikisha kwamba anakuwa na stara. So ndo hivyo namuona muda wote amejifunga zake ushungi. Muda wote unamuona amevaa gauni nzuri safi, sio tule tu viminimini. By the way, Hamisa si mpenzi sana wa kuvaa tu viminimini. Kwa hiyo maana yake muda wote asivyo utamkuta yuko na gauni, japo wanasema haya magauni ambayo unakuta anavaa Hamisa Mobetto kidogo yanaonyesha shape lake. Kwa hiyo yanaonyesha bado yanafanya watu bado waendelee kumtamani, kitu ambacho ni dhambi, kuwa chanzo cha watu kufanya dhambi ya matamanio. Yaani kufanya dhambi ya matamanio ni kosa, lakini pia yule ambaye ni chanzo, yule ambaye ni chanzo cha wewe kuweza kufanya ile dhambi ya matamanio ana makosa pia. Kwa hiyo wote kuna makosa, chanzo, lakini pia wewe ambaye umefanya chanzo na yule ambaye amefanya, au sio? Kwa hiyo watu wanasema kwamba Hamisa bwana, kama vipi alikuwa anatakiwa kidogo kivaa nguo kwa sababu yuko na shape kubwa, basi awe anavaa kidogo zile nguo kubwa kubwa ambazo zionyeshe shape lake. Haya, ili asije akaingiza watu majaribuni. Huyu akaja akasema pia kwamba kisomo chake kilo 150, anasema kwamba usikichukulie poa kabisa. Huyu akaja akasema Hamisa wewe ni mzuri sana. By the way, nitakuwekea video utaziangalia. Yakaja akasema kwamba the other day, akaweka emoji za makopa. Watu wanamsifia kweli kweli kuwa Hamisa ni mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba so beautiful, anajiita Eddie Kodio. Eddie Kodio. Haya bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema Hamisa Mobetto mwanamke stara. Mwanamke stara mpendeza kweli kweli. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba mashallah binti Hassan mrembo sana. Yakaja akasema mashallah Hamisa leo umependeza sana mwanangu, Allah kujalie heri. Kwa sababu kwamba mwezi wa heri huu, baby kapendeza. Sasa kwamba hello baby, how it's going. Kwa sababu kwamba Ramadhani karim kwa Hamisa, mashallah, kadada kazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba mashallah binti Hassani mama bora, umependeza sana, mtoto wa Kiislamu, amin. God bless you. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba kadada kazuri kweli kweli, nakupenda sana Hamisa Mobetto. Yakaja kwa kama emoji ya makopa kama yote na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema kwamba today Ramadhani Karim. Yakaja akasema pia kwamba chungu cha ngapi leo jamani? Unaona bwana. So wewe funga. Wewe funga. Ukihesabu sana viungo maana yake ni kwamba wewe unakuwa unafunga ili tu uwezo kwa yaani maana yake unaishi kwa mateso. Unajua zile. Ndio maana hata wale ambao wanakuwa wanaendekeza sana issue, bwana, tufungue tu, jamani, njaa. Yaani hapo unakuwa umeshinda njaa. Kwa sababu unapofunga bwana, unatakiwa kwanza iwe ni furaha kwako, kwa sababu unamwomba Mungu unafanyaje. Lakini kama ukifunga na malalamiko kwamba da bora tufungue, maana yake wewe unakuwa hufanyi chochote tofauti na kushinda njaa. Hamisa Mobetto, kiukweli wewe ni mzuri sana. Kiukweli wewe ni mzuri sana. Yakaja akasema pia kwamba bado mimi tu Mobetto aje niuzie kisamvu cha kopo hicho. Maana Slay ashaki jamani kwamba eti ashaki chafua huko. Yakaja akasema pia kwamba nakuja kujipatia cha Idi. Yakaja akasema pia kwamba peace ya taifa ndo hii sasa. Yakaja akasema kwamba Hamisa ni mzuri bwana, crush wake baby wangu mwaya. Yakaja akasema kama umependeza sana Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba Mobetto yule kusofaya. Yakaja akasema pia kwamba mashallah mashallah Hamisa, kiukweli kila nikikuona anasema kila nikikuona nafurahi. Okay. Mwingine akaja akasema Anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa Mirenji, Hamisa Dubai, Hamisa Beverly Hills. Anasema kwamba ambassador wa Belair. Anasema kwamba Hamisa mimi nakupenda sana. Kwamba Hamisa Mirenji, Hamisa Dubai, Hamisa Beverly Hills, Hamisa ambassador wa Belair. Yakaja akasema pia kwamba mdada mzuri ila kuolewa sasa. Kwamba mdada mzuri lakini kwenye kuolewa ndo shida. Watu wanasema hivyo. Kwamba bwana Hamisa Mobetto ni mzuri kweli kweli, lakini ana mkosi kwenye swala zima la kuolewa, kwamba adumu na wanaume, wanaume wanakuja na kuondoka, wanaume wanakuja na kuondoka, wanaume wanakuja na kuondoka, kama ambavyo alikuja Kevin Sowax na kuondoka. Kwa hiyo watu wanamuona kama Hamisa Mobetto bwana ni mwanamke fulani hivi ambaye kama ana kimkose fulani. Yakaja akasema pia kwamba you look so good Hamisa, kwa sababu kwamba nimekutagi wewe Hamisa, kwa sababu kwamba Hamisa twiga wa Ikulu kabisa. Yakaja akasema kwamba imenibidi nikaangalie hayo makalio. Yakaja akasema pia kwamba wewe umetisha. Yakasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa you are so beautiful. Mmevaa vizuri ila maumbile bado mnayaonesha. Tupumzisheni kidogo na mfungo huu jamani. Akaja akasema pia kwamba du, Hamisa you are so hot. Pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Aliyekwambia msimu wa Ramadhani unavaa vibaya vibaya ni nani? Mobetto wapo kwa ajili yako, issue zote misimu yote. Okay. Yakasema pia kwamba huyo anaye akushoniaga tu, mimi natamani kweli kweli nikutane naye ndo nichukue kabisa na kitambaa. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo catwalk ya Hamisa Mobetto ya kiukweli umependeza mno. Yakaja akasema pia kwamba mapozi na wewe. Yakaja akasema pia kwamba siku nyingine, siku nikimpiga muhindi tu, cha kwanza ni kuja kuonja utelezi wa Hamisa Mobetto.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.